Huyu sio dereva wa gari, wewe leseni yako mwisho ni pikipiki, umeelewa? Kwa hiyo uruhusiwi kuendesha gari kwa sababu leseni yako haikuruhusu hivyo. Yaani amedanganya, yule sio dereva kabisa, yeye aendeshe pikipiki, yule mdogo yule haturuhusu kabisa. Ndio maana tunataka tumweke mahabusu sasa hivi, isije likatokea shida alafu kumbe tumeruhusu dereva ambaye ana shida. Tunakagua mabasi ya abiria ambayo yanasafiri usiku yaliyoanza safari zake Mwanza na Shinyanga na Kahama. Tumeona kwamba katika operation yetu hii jumla ya magari yaliyokaguliwa ni 53 mabasi yaliyoandikiwa faini au kupewa adhabu mbalimbali kutokana na makosa yako mabasi 15. Madereva ambao wamezuiliwa hapa kutoendelea na safari madereva wawili na mabasi mawili kutokana na ubovu wa magari na magari hayo mabasi yao kutokuwa madhubuti kwa mwendo wa safari ndefu. Madhumuni ya operation yetu hii kama tulivyosema awali, yenyewe ni nchi nzima, ni kuwaona kwamba tunakuwa pamoja kwenye mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Tumeona tubadilishe mbinu kwa sababu kama ni elimu, tumetoa elimu ya kutosha sana, na tumekuja na mkakati mpya na mbinu mpya ya kupambana na ajali za barabarani, ambapo tumesema tutafanya kazi masaa 24 kama ambavyo serikali imeruhusu magari kutembea masaa 24 na sisi tuongeza askari masaa 24. Tumeshaelekezwa na mkuu wa jeshi tuongeze idadi ya askari wetu barabarani. Tumeongeza, kila baada ya hatua chache tutaweka askari, kwa sababu baadhi ya madereva wenyewe wanakuwa na hofu zaidi wanapoona askari kuliko kufuata sheria pamoja na alama za barabarani. Zaidi ya madereva 95 wamefungiwa hadi mwezi wa 9, lakini kufikia tarehe ya leo tumeongeza madereva wengine 10. Kwa hiyo madereva 105 ambao hawataki kufuata sheria wameshafungiwa leseni zao kwa muda usiopungua miezi 6. Tutafanya hivyo tena na tena, na endapo dereva atarudia makosa yale yale, hiyo leseni yake tutaifuta kabisa, ili asiwe dereva wa magari ya abiria au hata magari mengine yote. Kwa hiyo nasikitika kwa matukio ya ajali yaliyotokea hivi karibuni, na niwape pole wale ambao ndugu zetu walipoteza ndugu zao. Na sisi jeshi la polisi ni kweli tumepewa dhamana kulinda maisha. Sasa kuna baadhi ya watu hususan madereva hawataki kufuata sheria na kanuni.
Nashukuru jeshi la polisi kwa kazi yao nzuri, lakini wawe makini sana kwa vyombo vya usafiri kama hivi vinakwenda masafa ya mbali. Vinapoanza safari, ukaguzi ufanyike wa kutosha ili abiria na wao wawe na imani na jeshi lao la polisi, na pia tuwe na imani na madereva ambao wanaendesha vyombo vya moto. Kwa hiyo tunachoomba zoezi hili liwe endelevu pale linapoanza safari ya basi na hata linapokomea. Kwa kweli itatusaidia hata usalama wa maisha yetu.
Sisi tunaishukuru kwa sababu tulikuwa hatujui. Ila sasa ina maana ukaguzi wa hii gari haukufanyika. Na kama ukufanyika, kwa nini sasa inatokea hali kama hii? Tunapata hazi sisi wa abiria, tunatarajia tufike Morogoro, wengine waende Ifakara, unapanda gari nyingine unakuta muda unatofautiana, tunafanyeje?
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wachema.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.